Ikundi kwa jina la Mwangaza Plot Owners wameelezea furaha yao baada ya mahakama ya mazingira na ardhi kaunti Isiolo kuamuru warudishiwe ardhi yao iliyoko wadi wa Bera, gatuzi la Isiolo.
Jina mimi naitwa Adan Jirma Duba, chairman ya Mwangaza Plot Owners. Jana kesi yetu ya Mwangaza, hawa wale wako nyuma yangu ni wenye ploti. Wenye ploti wako watu 189. Baada hiyo ballot kufanyika, kila mmoja alikuwa na karatasi yake rasmi, kupewa risiti, mambo ilienda vizuri. Sisi tumeenda katika kotini kushtaki kwanza CS Lands National. Petition yetu mtu ya kwanza ilikuwa National CS. Wale wengine ya pili ilikuwa ni Kenya Airports Authority, kwa sababu tulikosa ardhi yetu kwa sababu ya Kenya Airports Authority expansion. Ya tatu ni National Land Commission, Attorney General's Office and Isiolo County Government. Hawa ndio tumeshtaki. Tulikuwa na hawa katika kotini. Hii kotini ilichukua muda ya miaka 6, na kwa sababu ambaye imechukua hiyo miaka 6, watu hawa wa serikali wakuji kotini, na kila saa wanaomba muda waongezewe, wanaongezewa muda ya miezi moja, after another 3 months hawakuji. Nafikiri sisi tumesubiri. Hii jamii mnaona hapa ni watu wapenda amani. Sisi huko watu wengine walitufukuza hata na mapanga, wale wanaishi huko wakora walitutorosha hapo, lakini sisi ni wapenda amani. Tulienda njia ya haki ya kwenda kupata haki kwa koti. Hakuna haja kuchukua panga kama iko kalamu. Sasa sisi tuchukua kalamu, kalamu yetu sasa imetupatia haki. Uamuzi ya koti tumefurahia na tumekubali na tunashukuru. Ndio sababu hiyo tumeenda hiyo kotini. Hata ingawa wamechukua muda, sisi hatujachoka na tunafurahia hiyo uamuzi. Naona haki imefanyika, na tukiendelea hivyo mambo mengi yatarekebika.
Kwa majina anaitwa Kansala Hussein Ali Abduba, ni miongoni mwa wale wenye ploti ambayo wameathiriwa 189. Uamuzi ya jana ilikuwa wazi. Unajua, nasikia wenzetu wale wanakalia ardhi kule walikuwa wanasherekea. Sisi wenyewe hatujasherekea kwa sababu safari hatuja mpaka tupate hiyo pesa na ploti. Safari yetu kusherekea ni wakati tunapata laki hiyo mbili, 2,190,000 na ploti zetu ndio tutasherekea. Tutashukuru Mwenyezi Mungu na kusema kweli maneno haki tumetendewa na koti imefanya kazi. Wao hawajasikia kwamba licha ya kwamba hiyo pesa 2,190,000 italipwa na Kenya. Uamuzi ya pili pia ni ya kwamba wale wako kwa shamba hiyo wamepewa siku 90, mwezi ngapi? Kuanzia jana. Hiyo ni kumaanisha kwamba tarehe 25 mwezi wa seme Disemba, Januari, Februari 25, mwezi 3 itakwisha siku hiyo. Siku hiyo ni siku sasa sisi tutavaa vizuri, tunaenda kwa ofisi ya sheria, wale ambaye watekelezaji wa uamuzi wa koti.
Wakielezea maisha gumu ambayo amekuwa akipitia wakati wa kutafuta haki yao.
Abdia Hilo, mimi ni memba wa watu ambaye wamedhulumiwa kule Mwangaza. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kotini yetu imeamuliwa jana, wakati ambaye tumeumia.
Mwenye siku hiyo ilikuwa kijana 1992 ilikuwa kijana, sasa amezeeka, ikiwa natarajia hiyo ploti atapata. Wengine wamekufa, waliwacha wajane, waliwacha yatima. Vile tuliwacha hivyo na umaskini, tulibaki hivyo. Wala liishi airport kutoka 1992. 1992 ndio tumeondelewa pale. Wale wanaomba wenzao, wale hawana, wale wanaweza kurenti nyumba ya wenyewe, wana renti nyumba ya wenyewe. Wengine wanaomba watu yawa wajijengee mabati kidogo kwa kuona ya ploti ya mtu yawa. Tunaishi maisha haihoe tu.
Tumeathirika mbaya sana kwa sababu hatukuweza kulima ile shamba yetu ambaye ni haki yetu. Tumedhulumiwa, tumekatazwa kuingia huko.
Hebu kumbuka kwa mwaka karibu 20 ile ploti ambayo umepewa kihalali kutoka mwaka wa 2005 hadi jana, wewe ulikuwa unakaa nje kwa baridi na ploti yako imechukuliwa na mtu ambaye asiyekuwa halali. Hiyo ni inaonyesha wazi ya kwamba sisi walikuwa watulivu, wapenda amani na washukuru.
Anaitwa Ali Hassan. Saa hizi baba yangu alikuwa ametutarajia hiyo shamba ndio tutarithi. Saa hizi tunaishi kwa rent. Mimi nimemaliza shule nikiwa kwa rent.
Kundi hilo likiweka wazi kuwa kila mmoja atapata shilingi milioni 2.19 kama fidia.
189 people each of them tumeambiwa tutapata milioni 2 na laki 1 na tisini. 190,000 mia. Kila moja atapata. Tumeambiwa hiyo mwaka ambaye tulikuwa tunafuata hiyo kesi, sisi wana Kenya tumedhalilika, tumeumizwa, tumegandamizwa, tumekosa haki. Sasa koti imetupatia haki. Sasa kila moja 189 people, kila moja atapata hiyo pesa.
Airports Authority wametutendea dhulma kwa mwaka 20 na wasituongezee dhulma nyingine. Malipo ile koti iliamua ya shilingi milioni 2,190,000, tafadhali, bila tashwishi yote. Kiasi ile mmetuvumilia, kiasi ile mmetutesa imetosha sisi.
Sisi ni taxpayers na tunataka haki. Vile kotini imetupatia haki, tunataka enforcement pia itupatie hiyo haki, kwa sababu mahali imezembea sana ni enforcement. Iko cartels tunajua, so hiyo cartels iko katika ofisi ya rais na iko katika ofisi ya rais ya chini hapa upande ya county commissioner na wale wa security tunawajua, hawakuchukua hatua.
Naomba hiyo kesi ambaye tumeamuliwa jana, hiyo haki tupate. Na ni Isiolo mzima, sio Mwangaza peke yake. Kama ni Checheles, kama ni upande ya jeshi sahi amechukua, kesi inaendelea. Tunataka Isiolo mzima tusaidiwe. Mwenye sahi leo amepatikana ameshindwa, mwenye sahi amenyolewa mwenzake ajitie maji pia angoje kunyolewa na sheria. Kwa sababu
Saa hizi sasa tumepata haki yetu, tunaomba serikali muweze mchukue mkondo, na matarajio yetu ni 90 days kama haijaisha tutajua ya kwamba Isiolo iko serikali ama hakuna serikali, kwa sababu tumeona sehemu zote saa hizi wanapata haki yao, na sisi tunatarajia pia sisi wenyewe tutapata haki yetu.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.
Yule ambaye hajaingia katika hii maneno na alikaa kwa usalama, gavana wa sasa tunashukuru, kwa sababu wale wavamizi wa ploti yetu wameendea kwake, sisi hatujaenda. Yeye anasema maneno iko kotini, basi kama iko kotini muongoje uamuzi, hiyo ndio itakuwa yake. Na kama itatokea msaada ya kusaidia ni wale ambaye baada ya uamuzi wa koti. Hiyo ni shukurani kwake.
Two governors badala ku solve problem. The current governor has not interfered with this exercise. We thank him for that. But the previous two, there was interruption. Wanatafuta kura na hizi maploti yetu. Wanasema mkinipigia kura basi mimi nitawahalalishia. Wale wanaishi huko wanasema watahalalishiwa. Haya yote unajua inagongana na sheria na
gavana yote akiingia wanakuwa ngao kwawa, kwa sababu wanasapotiwa na kura yawa.
Na kura yetu ni kama toilet paper, suji yetu haifanyi, haisaidii. Yawa kura yawa anakalisha wao kwa ardhi yetu, alihalalishia hawa ardhi yetu mpaka wakajenga magorofa, wakasema wacha wahangaike tu, hawana namna, hawana otherwise, hakuna mbele yawa. Mbele yao sisi tuko na nguvu, tukafunga. Kwa hivyo kura yetu hana dhamana, ile haki yetu ilikuwa tumepewa boloti alikosa dhamana, mpaka Mwenyezi Mungu leo ametuitikia.